Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako hata wale adui zako.
إذن شأن المؤمن أن يكون دائما ناصحا لغيره. أما الغش فهو صفة قبيحة، صفة ذميمة، لا ينبغي للمسلم أن يغش غيره. والغش أن يظهر الإنسان خلاف ما يبطن، يظهر الإنسان خلاف ما في قلبه. وعلى ذلك فالكذب غش، والخيانة غش، والخداع غش. والله سبحانه وتعالى حرم كل ذلك، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا.
Basi pia watu tunatakiwa Waislamu tuwe wenye kupeana nasaha. Unatakiwa unasihi mwenzako kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsi, kwamba haamini mtu mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake yale ambayo anaipendelea nafsi yake. Kwa hiyo lazima tuwe wenye kunasihiana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamridhisha. Lakini pia akasema kwamba mu'min lazima aepukane na ghushi, asiwe mwenye kughishi, asiwe mwenye kudanganya. Kudanganya ni utapeli. Kama tapeli yule ambaye atakaye kuuzia sabuni akikudanganya kama simu, na wewe ukamuuzia mtu kiatu kumbe chini huku kimeoza, alafu ukamuuzia akakupa pesa, na wewe tapeli kama tapeli yule. Kwa hiyo ghushi maana yake ni nini? Ni utapeli. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukataza, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha wa rasula wa rasulu wa takhunu amanatikum, enyi mliomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, musimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake, naye atakufanyieni khiana katika mambo yenu, amana zenu. Sisi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate mishahara yetu, tupate riziki zetu. Wewe unapowadanganya wenzako, na yeye Mwenyezi Mungu naye anakutilia katika mambo yako huko hivyo hivyo. Wewe umemdanganya mtu, umemtapeli mtu, unaenda naye kwenye mshahara wako haipatikani. Haujui kumbe lile kosa ulilofanya kule ndio limekuja kukuadhibu huku, alafu unamtafuta mchawi. Kwa hiyo tusiwe wenye kudanganya mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, itakuwa ni sababu ya kuharibika mambo yetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaisa minna, yeyote yule ambaye atakaye tapeli, atakaye tutapeli sio katika sisi. Kwa utapeli sio katika taratibu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili imetukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia imetukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akitaka kuwa vizuri kabisa, asipate shida ya kwenda kwa waganga kienyeji, lazima haya mambo ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu ayachunge, ayachunge vizuri, riziki zake atapata vizuri na hakutokuwepo na shida. Lakini ukiwepo huko umewaajiri watu, alafu wewe mishahara yao na zugazuga, na wewe huku unakuja kupata matatizo, alafu unamtafuta mchawi yuko wapi? Kumbe wewe unachezea, unafanya masihara katika riziki za watu, na wewe Mwenyezi Mungu anakufanyia hivyo hivyo. Kwa lazima tuwe wenye kuchunga mambo kama haya.